Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana watazamaji na walimu mbalimbali wa Nadua Online TV. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuja kuwafundisheni hiki kitabu ambacho kinaitwa Yasini Ma'a Tarqin. Sasa ukienda duka lolote ukimuuliza mtu na ukimwambia naomba Yasini Ma'a Tarqin, atakufundisha. Na kwa nini nakifundisha hiki dua, kitabu hiki? Ndani yake kuna dua inaitwa Ghajul Arsh. Sawa, ndani yake kuna dua adhim inayoitwa dua la Ghanjul Harshi, Kanjul Harshi, wengine wanaita hivyo, lakini ukijua hii dua inaanza bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah subhanal malikil quddus, la ilaha illallah subhanal azizul jabbar, la ilaha illallah subhanar rahufur rahim, la ilaha illallah subhanal ghafurur rahim, la ilaha illallah subhanal karimul hakim, mpaka mwisho. Sasa dua hii ina maajabu gani? Dua hii ina kazi gani? Sasa na dua hii iko vipi? Kwanza ukumbuke unachokitumia hapa, unachokiomba hapa ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina haya Mwenyezi Mungu ametuambia Allah ana majina matukufu, kupitia hayo ombeni kwayo. Yaani majina ya Mwenyezi Mungu hapa utasikia la ilaha illallah malikul quddus, la ilaha illallah azizul jabbar, arrahufur rahim, al-ghafurur rahman, al-karimu, ar-rahim. Hayo yote ni majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa dua hii inafanya kazi gani? Na hichi kitabu nilichokisema hapa, ndani yake humu kuna madua mengi sana, kuna sura nyingi sana. Utaanza hapa juu, sura Yasini ipo humu. Kutoka hapo unakuja inna fatahna fatahakal mubina, utakuja sura Waqiya na sura nyingine mbalimbali. Sawa, kila moja ina miujiza yake na kila moja ina kazi zake. Sasa tukija katika hii dua yetu ambayo inaitwa Ghanjul Harshi au Kanjul Harshi, hii dua kwanza leo nimekuandalia walau mambo 6 au 7 katika sehemu hii tutakufundishana, lakini tutafundishana na tutafundishana na tutafundishana. Nikwambie kwanza siri moja, hii dua inajibu kwa jambo lolote. Dua hii inajibu kwa jambo lolote. Na hii dua unaweza ukaifanya siku yoyote. Na hii dua unaweza ukaifanya kwa matatizo yoyote. Miongoni mwa jambo lake la ajabu katika upande wa ugonjwa, umepewa mgonjwa, mtu amelazwa hospitalini, anahangaika kwa wataalamu miaka na miaka, ana mashida yasiyopata dawa, ana matatizo katika mwili wake na matatizo ambayo unajua haya sasa kwa upande wake ameshahangaika, ameshindwa. Basi ikisomwa dua hii Kanjul Harshi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mgonjwa huyo akupona, Allah atampa shifa na atanyuka kuanzia siku hiyo hiyo kwa uwezo wake Allah. Basi wewe utaona anaanza ile nafuu anaanza kuipata, na kama mgonjwa huyo atakuwa ni wa kuondoka, basi hamtochelewa naye. So sawa, Kama huyo mgonjwa kuondoka, sababu wapo watu wana matatizo katika mwili wao, wana mambo yani hata ile uondokaji wao unaondoka kwa tatizo kweli kweli. Basi dua hii ni dua bora na dua mujarabu. Kama utakuwa una kumbukumbu vizuri hichi kitabu, unaweza kushangaa simu mtu anasikia bwana yule mtu ana matatizo, anaamka anafanya hivi ana hivi, basi anaitwa shehe, anakuja pale anachukua hichi kitabu anaanza kusoma surati Yasini, anaendelea na dua zake zingine mbalimbali, maisha yanazidi kuendelea. Hii dua ni dua mujarabu mno katika upande wa ugonjwa. Lakini katika upande wa cheo, sasa mimi napenda kuitumia hii dua kama mtu amekuja kwa bwana, mimi nataka niwe kiongozi, niwe kwenye uchaguzi unishinde, sasa napata hivi na hivi, nakufundisheni hapa. Mimi sinaga uchoyo na nitakufundisheni hadi password ya hichi kitabu kipoje. Nadua Online TV, tuzidi kuombeana dua, kuombeana kheri, kupendana katika ajili ya Allah na kusaidiana, kutiana moyo, kusapoti kwa kusubscribe, kushare kwa watu mbalimbali na mambo mengine. Lakini Kwenye kupanda cheo na yao unaweza ukaitumia kuisoma dua hii kama kawaida. Lakini kuna kupata kuburi. Sasa mwenye kutaka kuburi kubwa kabisa, madua yake anaomba siwe kona kona kwa Allah, basi hii dua unatakiwa uisome asubuhi na swati Yasini, na usiku isome moja na swati Yasini, hiyo hiyo peke yake tu. Basi wewe kwa uwezo wake Allah, Mwenyezi Mungu akikujalia, basi mambo yako atakuta ukifanya jambo linakwenda. Lakini usipungue tena siku mbili tatu tu ukaacha, unatakiwa udumu nayo hii walau siku 40. Sasa ukifanya kiwango cha chini sana ni siku 30, lakini ukijitahidi uwe unafanya walau siku 40. Kwa wale akina mama basi watafanya kipindi kile kwenye mitihani pale, wataacha, watapata tohara, wanaendelea hivyo hivyo, lakini wajue kutoka walipoanza mpaka walipofikia wamepata siku ngapi, na watao zile kadhia watakuja kuendelea itakuwa siku ngapi. Huo watakuwa upande wa kuburi. Lakini vile vile dua unaweza kumsaidia mtu ambaye anataka cheo kazini. Sasa anataka kupata nyota, yani nyota imeataka apate nyota, akubalike yeye mfanyabiashara, akubalike yeye ni mtu fulani, asikike. Basi una namna mbili ya kufanya. Namna ya kwanza, unaambia kama mwenyewe yupo karibu, unamwambia nenda kalete kuku mweupe mithili yake. Kama yule mwenyewe ni wa kiume, basi unamwambia nenda kalete kuku mweupe wa kiume. Kama yule mwanamke, basi unamwambia lete kuku mweupe wa kike. Sasa yeye anachokifanya, wote mtakuwa mmeshapata udhu vizuri, mmeanza istighfari zenu na vitu na hivi, kisha unatafuta bohori yako. Bohori yako labda itakuwa labda ni uvumba. Kwanza uvumba usikose katika hizo bohori zako, utajua wewe mwenyewe unachukua na bohori gani zingine za kheri. Kisha yule mgonjwa, kwa mfano hapa ni kibla yangu ingekuwa ni huku ambapo tunapotazamana, mgonjwa wako anamwambia kae mbele. Unamwambia achukue kitezo, anakiweka mbele kabisa. Anachukua ubani anaweka kwenye kile, anatafuta labda chombo fulani, anaweka ubani wake kiasi kidogo. Kisha anachukua yule anaweka kile ubani ule pale kwenye kitezo chake, anaweka nia yake. Anachukua ubani wake, anaweka nia yake. Anachukua nia yake, anaweka pale. Lakini amshike yule kuku pale. Ila ajitahidi katika kipindi dua ile inaendelea, yule kuku anatakiwa aangalie manyoya mepesi mepesi ambaye anaweza akavuta kidogo, anayaongezea mule kwenye ubani bila kuchukua ile minyoya makubwa ambao ampigisha makelele, hapana. Mshike yule vizuri, kisha anamwambia chukua manyoya madogo madogo, mfano kama huku mkiani pale chini kuku ana manyoya malaini malaini, anachukua tata, anaongezea pale kwenye kitezo chake, anachukua na ubani wako mwingine, anaendelea. Anachukua tata, anaweka pale. Hiyo ukishamaliza pale, basi yule kuku atamchinja, anamfanya sadaka, atakula watu wengine na vitu vingine, akatoa sadaka, labda kama atapata mayatima, atapata mzee, pata yatima ambaye asiyekuwa na mama na huwa ni bora zaidi. Ukipata mzee ambaye kwa tayari kashaishiwa kabisa katika umri wake, yani ni mtu mzima sana, so sawa. Kisha yule ndo unampa wafanya amle, so sawa, unampa tu ale, wewe mwenyewe unamwachia. Lakini kumbuka hii dua kwanza utaanza na surati Yasini zitakuwa 7, kisha utapiga hiyo Hadil Arish, na wewe mwenyewe unaweza kuirudia hata mara 7 au mara ngapi kwa witiri yako ambayo wewe mwenyewe unayoiweza. Lakini dua hii unaweza ukaifanya kuwa kinga. Sasa wewe mwenye kusoma kwenye nyumba yake siku 40, so sawa, katika kikao kile kile. So sawa, unaona kama ndio chumba chako hiki, sawa sawa, unakaa unasema kikao changu ni hapa siku 40 pamoja na Yasini siku 40, kisha nenda kumalizia wewe mwenyewe dua zako unazotaka wewe mwenyewe, sura unazojua wewe mwenyewe, lakini usisahau kumswalia Mtume. Basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, una uwezo miaka 2 kwenye mwili wako, na katika hiyo nyumba hakuna uwezo wa kuguswa uchawi wala kuingia uchawi. Hiyo ni kanzu la Harish. So sawa, Hiyo ni kanzu la Harish. Lakini vile vile dua inakidhua haja. Kukidhua haja tunasema ndo kule wewe unaweza ukaenda kuitumia katika matatizo yoyote unayotaka wewe, ama kwenda kuifanyia dua kwenye majambo yoyote unayotaka wewe. Sasa naomba niwaelekezeni password yake, so sawa, ili mradi wewe uweze kukusaidia. Kwanza jitahidi kabla hujaanza dua yako uswali rakaa mbili, swala mbili, rakaa mbili za suna zile, kwa kuomba suna za haja. Ukishamaliza soma sura zote unazojua wewe, kama utasoma sura Nashra, utasoma sura Allah, utasoma sura yote, utasoma aya 3, hapo haina shaka, kokote aya yote unaweza ukaisema. Baada ya hapo sasa utapokaa sema istighfar lako ile astaghfirullah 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 mara 100, kisha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mara 100, kisha unaenda kumswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim mara 100. Utaweka nia yako, sema ya Rabbi, nimekaa hapa chini kwa ajili ya kuomba jambo kadha wa kadha wa kadha, labda mimi nataka na kazini wananisumbua, Nataka nihamishwe sehemu ya kazi, ya Rabbi naomba nipandishwe cheo kazini, mimi nataka mtoto, mimi nataka kupata kazi, mimi nataka nipate msingi, mimi watu wananichukia, mimi ya Rabbi nataka kupendwa, mimi ya Rabbi na kuna mtu ambaye anifanyia migogoro kazini na kuomba ya Rabbi umbadilishe, mimi ya Rabbi nataka nini. Zile haja zako zote unazozungumza wewe, kisha utaanza na kuzisoma sura mbalimbali, walau tatu. Unaweza kuanza kullahu tatu, ukaenda Ayatul Kursiyu, ukaenda na sura nyingine, kisha pale sema ya Rabbi natoa swadaka hizi sura zote hizi nimenazitoa swadaka kwa mawali wako, kwa mashehe mbalimbali, walimu mbalimbali, na kila ambaye alikuwa anasoma mawali wako na mashehe walikuwa wanasoma hii dua na wewe ukawapa ijaba. Mimi natoa sadaka kwa wote waliotangulia mbele za haki. Ya Rabbi, na mimi nakuomba nachokiomba hapa leo kina mimi nipatie ijabu tena leo leo. Na unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa maana mimi naomba ili dua yangu ionekane nipate uhakika mnijibu, labda naomba hapa ninyeshewe mvua, naomba nifanye hivi au nifanye nini. Unaweza ukaomba Mungu anakujibu yote haya tunayotaka. Lakini ukumbuke tunapomwomba Mwenyezi Mungu tujidi unyenyekevu. Mungu tunatakiwa tumbembeleze tena tumnyenyekee. Ndio maana nasema kad afla limu'minina alladhi fi salatihim khashi'un. Sio swala tu, unajua wewe kuswali tu swala tano ndio wewe ndio umefaulu. Kwenye kunyenyekea swala hadi dua, dua ni swala. Kuomba kitu ni swala, kumuomba hivi ni swala, swala yote ni maombi unamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unyenyekevu wako utakusaidia wewe upate na namna na namna. So sawa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu unyenyekevu. Ukishamaliza pale sasa, unaposoma zile dua zako, umesoma mambo yako, kisha anza sasa kusoma hii dua. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah subhanal malikil quddus. Kama unakaa una watu na kitia sema ya Allah. La ilaha illallah subhanal azizil jabbar. Ya Allah. La ilaha illallah raufur rahim. Ya Allah. La ilaha illallah subhanal ghafurur rahim. Ya Allah. Subhanallah subhanal karimil hakim. Ya Allah. La ilaha illallah subhanal fahuyyil khafiyy. Unaisoma hiyo dua yako mpaka mwisho. Ila utapomaliza hapo, mbele hapa kuna kumsalia Mtume. Sawa sawa, utakuja kuunganisha hapo. Sawa sawa, hapo huko mbele kunaonyesha kuna hapa katikati kuna imeanza tena hizi namba. Kwa hiyo ganjo la arshi yenyewe ipo nambari 12. Na huko mbele tena unakuja kuanza hii dua yako ipo nambari 28. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya habiballah. Assalatu wassalamu alayka ya khalilullah. Unaenda dua yako, kisha fika huko mbele, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin nabi, Allahumma salli ala Muhammad sayyidil mursalin. Allahumma salli ala Muhammad, salli ala Muhammad sayyidin nabiyyin. Unaenda hiyo dua inaenda inaenda mpaka uhakikishe umekimaliza hiki kitabu huku chote kabisa. Huku mbele kabisa ambao ni kama ukurasa wa 43 utakuta imeandika subhanalladhi laisa izzati qala rabbi subhanalladhi ta'afaha bil mahjidi. Unaisoma hiyo dua mpaka mwisho. Kumbele pameandikwa khatam ala Muhammad wala ali Muhammad. Hapo utamalizia. Baada ya kumaliza kusoma hii dua unarudi huku nyuma. Sawa sawa. Hii dua mwenye walipoitengeneza wameitengeneza kwa siri kubwa sana, kwa kuwaficha watu. Wanajua kama wangeiacha tu wangeazua mambo mengi au majanga mengi yangelitokea kwenye huu ulimwengu. Sawa sawa. Huku nyuma hii dua inaenda, kuna kiitikio chake cha kukisoma. Kiitikio chenyewe kinapatikana katika ukurasa wa 161. Chini hapa kabisa utasoma pameandikwa Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma ya sani kulla masnu'i. Hiyo ndo umesoma dua yako, ndo hapo lazima uje usome ukitaka ijaba ya dua kwa haraka. Allahumma ya sani kulla masnu'i wa ya jabiru kulla wa ya jabir kulli kasiri wa ya dhahiru kulli khalaiqi wa ya mu'nisa kulli faqiri wa ya khaliqu kulli makhluqi wa ya fatihu kulli maftuhi wa ya hafizu kulli mahfudhi wa ya ghalibu kulli maghlubi wa ya maliku kulli mamluki wa ya shahidu kulli mashhudi ij'al min amrihi farjan wa fakharjna ikdhini li qalbi alla arju ahada bisiwaka ya arhamar rahimin. Sasa utakuja kuona maajabu hapo, unasema Allahumma ya daim abadi mukhsil bala adad. Huku mbele kunaenda unaenda unaenda, utakuta kuna heno unasema Allahumma, tunaomba ijaba kwa haki ya fulani. Na utasoma hapa chembele, utakusoma utakwenda utasema ijibu duai bihaki Adamu safiullah wa bihaki Nuhi najiullah wa bihaki Ibrahimu khalilullah. Naenda tu mbele mbele mpaka mwisho hii dua utakuja tena kuisoma, utashangaa hapa mbele tena ndio unakuja kuona tena ile dua yako pale imeandikwa pale dua kanjura harsh. Sawa sawa, utakwenda hapo, utakwenda kumalizia hapo mbele, utaenda kuona na Ayati Kursiyu mpaka mwisho. Hii hapo ndio dua yako utakuwa umeimalizia. Ndugu yangu nikwambie, kwa haya niliyoyasema, kama utanisikiliza vizuri na ukaenda kuyafanyia kazi mambo yote haya nimeyazungumza, ukiachana na haya ambayo ninatoa, nia unayo wewe mwenyewe, nia unayo mwenyewe, na hii dua unaweza kumsomea mtu kokote. Mtu ana mitihani yake huko, mtu amefungwa huko, mtu kafanyiwa mitihani, mwambie achukue hichi kitabu kiwe rafiki yake. So sawa, asome zile salati za Mtume zote, arudi tena huku. So sawa, na hapa katikati mote humu ndani kuna majina ya Mwenyezi Mungu, asome haya majina ya Mtume asome. Kuna dua humu ndogo ndogo zipo katikati hapa kama Allahumma salli ala Muhammad madami salati sijui na nini, azisome zote. Kila anachokiona hapa katikati akisome, akisome, akisome. Zote hizi ni zina siri yake. Tukumbuke hii ni NADUA Online TV na mimi ni Mwalimu Ibuka. Nadhani tumejifunza mambo mengi kwa sehemu hii. Sasa naomba tuishie hapa, lakini kwa wale ambao bado wanahitaji vitabu, ujue vitabu vipo pale Mbagala ZKM, lakini unaweza kuvipata vitabu hata kwa njia ya PDF insha Allah. Kwa hiyo uliko mbali na Tanzania unaweza kupata kwa njia ya PDF, lakini unaweza kupata kwa njia ya kutumiwa kwenye mabasi na masuala mengine. Lakini kwa wewe wenye matatizo na mitihani kwenye kazi, kwenye majamii, kwenye familia, unaweza tukawasiliana na tukapeana ushauri. Mimi niwatakieni masomo mema na masomo mengine yanayokuja. Lakini sasa hivi vitabu unaweza ukavipata kwa uwezo wa shilingi 20,000 kile kitabu kimoja, ama vitabu 8 kwa 100,000. Ndugu zangu, ni elimu ni pana hizi na tunafundishwa na watu hawakufundisha. Mtu anaweza akakufundisha akakurusharusha, lakini ukipata bahati kama hivi umepata maelekezo, yafanyie kazi. Hiyo ndio sadaka yangu ya leo. Lakini hii dua ndugu zangu, tusomeni kwa kuomba kheri sana. Ndani kuna kheri nyingi, lakini tujue tusiache hizi kodi nilizoelezea, kwa sababu kila kitu kina siri zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.